Lakini pia niliona katika kipindi kile tunaombea taifa, niliona maono kwamba chama A na chama B, chama A watu wanatoka chama B wanaenda kwenye A, baada ya kwenda kwenye A chama B kinagoma kuingia uwanjani, na hilo lilitimia, vyama vingine vikagoma kuingia kwenye chaguzi na Mungu akaonekana. Lakini nikasema pia kuna uvumi wa upepo kutoka taifa jingine utatoa tamko, na baada hapo itatoka tamko, na baada hapo tamko litatoka ndani ya nchi. Baada hapo kuna hiana zitapita. Lakini kwa nini nataka nikufundishe ujumbe kwamba Mungu anachukia kuachana kwa hiana? Sema amen. Ule mstari wa 16 unasema hivi, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana. Malaki 2 mstari wa 16. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afunikizaye nguo yake kwa uzalimu. Nachukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinasemwa hapa, tujihadhari roho, sio mili, roho zetu. Maana yake roho ina sehemu kubwa katika mwanadamu. Mwanadamu anapoishi kuna roho